Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kufuatilia habari zetu. Viongozi wa wahudumu wa bodaboda kutoka wadi ya Namwela eneo bunge la Sirisia wamejitokeza kupinga mpango wa kutaka kuandaliwa upya kwa uchaguzi katika wadi hiyo, wakisema hawataki uongozi kuingizwa siasa. Brian Mangole na taarifa hiyo.
Wahudumu hao wakiongozwa na mwenyekiti Edwin Kudu wamnyoshea kidole cha lawama mwenyekiti wa bodaboda kaunti ya Bungoma Alex Kisuya kwa kuvuruga viongozi wa wadi hiyo, wakisema muhula wa waliochaguliwa haujakamilika.
Chama wamekataa mambo ya Kisuya kuleta hapa mambo yake ya county, yeye anabaki kwa sub county. Haezi kuja mpaka kwa ward. Kama ajui sheria ya bodaboda, aende akae chini afunzwe, alafu akuje kwa ward.
Mambo ya siasa kutokea Sirisia sasa analeta Namwela. Na mimi kama kiongozi niliyoanguka nina support Bwana Kundu.
Kabisa.
Jambo la pili ninasema hii mambo ya siasa kwa bodaboda, sisi ni watu wa kukimbia tukitafuta polepole. Sisi hatutaki pesa kutoka juu ituharibu sisi.
Atiko mambo ya election inataka kuendelea eneo hili ya Namwela, lakini yeye hatutambui. Election tulifanya 2022 na chama wetu pata angali pato tunachapa kazi.
Aidha, bodaboda hao wamemtaka mwenyekiti huyo wa bodaboda kushirikiana na viongozi walioko kufanikisha maendeleo ikiwemo kuanzisha miradi ya maendeleo badala ya kuvuruga uongozi uliopo sasa.
Bodaboda tumejipanga, tunafanya maendeleo, tuko na miradi hapa ndani ndani.
Niombe huyo ndugu yetu chama wa kaunti aheshimu sisi, kwa maana sisi ndio tumempatia kura ya maendeleo.
Ripoti ya runinga ya Tandao, Brian Mangoli.